الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. اللهم إنا نتوجه إليك في هذه الساعة ولعلها ساعة الإجابة أن تيسر علينا أمورنا وأمور الدنيا والآخرة. اللهم قضي جميع حاجاتنا، أخرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن أنواع شرور كلها إلى أنواع خيرات كلها. اللهم اهدنا واهدي بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغي، أللزاد أبقي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى؟ أين رجائي فيك وأين محبتي؟ أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة نبيكم، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii muhimu na fursa ya pekee kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Nawas bin Sam'an radhiyallahu ta'ala anhu wa an sahabati rasulillahi ajma'in. Sahaba anaeleza khatabana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Nawasi anasema siku moja Bwana Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, alitutolea sisi khutba ya Aljumaa. Laqad ihmarrat wajhuhu, na uso wake Mtume ulikuwa mwekundu. Washtaddat ghadhabuhu, na hasira zake ziliongezeka, usiriazi ulikuwa mkubwa kwenye khutba. Wa ala sautihi, na hata sauti yake ilikuwa kubwa sana. Alipandisha juu sauti na akashusha sauti chini. Kaannahu yundhiru aljaish, utafikiri alikuwa akizungumza na askari wanajeshi. Lakini wa'adhana Rasulullah mau'izatan wajilat minha alqulub wa dharafat minha aluyun, alitupa nasaha ambazo kwa kweli macho yetu yalitoa machozi, lakini nyoyo zetu zilitetemeka. Na maneno haya yalikuwa akiwaeleza kibaru tabi'in, lakini na wao waliogopa kama wao walivyoogopa sahaba kumsikia Mtume Muhammad. Na sisi hembu tusimulie kidogo simulizi hii, pengine na sisi tukaogopa tukachukua mazingatio, bila kuisahau Ijumaa yetu iliyopita ambayo ilikuwa ukihusia masala ya uchamungu pamoja na subira pamoja na uaminifu. Nawas bin Sam'ani anasema siku miongoni mwa siku, dhakara lana almasiha dajjal, Mtume Alitusimulia historia ya kiumbe mmoja anaitwa Masiha Dajjal. Ni nani huyu? Yuko wapi Masihi Dajjal? Min ashrati saa, katika alama za kiyama Waislamu lazima tutahadharishane. Nyingi zishatokea, zile ndogo ndogo zishatokea na nyingine bado hazijatokea, kama kuja kwa Masiha Dajjal. Hii ni katika alama ya kiyama, na kuja kwake pia ni katika ishara zile kubwa kubwa. Lazima muumini awe na imani na yakini, siku ya mwisho ipo, siku kubwa, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Watu watakwenda kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu, amama Allahi bighairi tarjuman, pasna translation yoyote. Fa in kana khairan fa khairan wa in kana sharran fa sharran. Kama mtu ametenda mambo ya kheri atakutana nayo, na kama ana matendo ya shari pia atakutana nayo yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini siku ya mwisho ina ishara zake na haziji ghafla. Miongoni mwa ishara ni kuja kwa Masiha Dajjal. Khutba ya Mtume anasema, ma min khalqi Adam ila qiyami saa, hakuna kiumbe tokea kuumbwa baba yetu Adam mpaka kitasimama kiyama ambaye kiumbe huyu ni jambo kubwa kwa dunia kama kiumbe anaitwa Masiha Dajjal. Na inafahamika atakuja zama za mwisho kwenye utawala wa Mtume Muhammad, lakini kwa shari zake mbaya anasema tena, wama min nabiyyin ba'athahu Allahu bashiran wa nadhira illa waqad andhara ummahu min fitnati almasiha Dajjal. Lakini kwa utisho wake hakuna nabii ambaye alipita zama zake kuanzia Nuhu mpaka ye mtume wetu ashawahi kupita, hakuwahi kufungua muhadhara kamil kuzungumzia historia ya kiumbe huyu Masiha Dajjal. Sayyidina Nuhu alitoa mawaidha hayo, Nabii Ibrahim alielezea habari, japokuwa anakuja zama za mwisho, lakini ule utisho wake kwa sababu ni pasua kichwa kwa walimwengu, Masiha Dajjal. Lakini pia tunaona ni tishio pia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani miongoni mwa dua Mtume alizokuwa akiziomba kila baada ya kumaliza tashahud, tesema la tada'anna, usiache kabisa kujikinga kwa Mwenyezi Mungu juu ya mambo manne. Na alikuwa akiyaomba Mtume katika ibada yake, alikuwa akiomba Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannama wa min fitnati al-layli wan nahar wa min fitnati al-mahya wa mamat wa min fitnati al-masiha dajjal. Pia alikuwa akijikinga Mtume na mtihani wa Masiha Dajjal. Lazima leo tujue kidogo sifa zake na kama kuna tahadhari yake tuichukue, na vile Mtume alivyozungumza kuhusiana na Masiha. Hata mimi mwenyewe sina imani kwamba nitamaliza hutuba ya Ijumaa pengine hajatokea Masiha Dajjal. Hana taimu tena. Hatukuamini kipindi cha uhai wa Mtume miaka 60 na kadhaa kwamba kiumbe huyu bado hajatokea. Mimi na wewe mpaka kesho sijui, na akishatokea tunafanya nini ndugu yangu Muislamu? Ukisema Dajjal ni mubalighi ya Kiarabu, maana yake kathirul kadhibi. Ukisema Dajjalun maana yake mwongo kupita kiasi. Mwambia mtu Dajjal mwongo, kwa hiyo Dajjalun ni mwongo, na kiumbe huyu ni mwongo kweli kweli. Huyu si jini Waislamu, huyu ni binadamu kama mimi na wewe. Mtume anasema fahuwa shabun, huyu atakuwa ni kijana qatatun, lakini kijana mwenyewe mzuri alokamilika, mwenye nguvu sana, khafifa albasar, lakini jicho lake moja litakuwa halioni. Ni kijana mtimilifu, ana nguvu nyingi sana, lakini jicho lake moja halioni, na usoni mwake hapa ameandikwa ya kafir.
Kwa hiyo kila Muislamu ataona, na hii ni alama Mtume katuachia. Kwa hiyo ukitoka leo katika msikiti ukamwona mtu jicho moja halioni, sio kila mtu useme ndo mwenyewe huyo Masiha. Tizama alama ya pili hapa, Dajjal ameandikwa kafiri. Ukimwona basi ujue ndo Masiha Dajjal. Anasema Mtume, fayakhruj baina Iraq wa Sham, atatoka kati ya nchi ya Iraq na Syria. Katika nchi ya Irani kuna mji unaitwa Asfahan, basi hapo Masiha Dajjal ndo atakapotokea hapo. Akija katika ulimwengu ataleta fitna kubwa. Miongoni mwa fitna kubwa ataifitinisha hii da'wa ambayo mashekhe wanafanya kila kukicha. Ulama wanatuambia Allahu khaliqa wa khaliquna wa khaliqu kulli shay'in wa duna man siwahu makhluq. Anamiliki Mwenyezi Mungu analeta mvua, yeye akishakuja wanasema khalif tu'raf, nenda kinyume na watu utajulikana. Cha mwanzo atakachokifuata atatafuta kiki, kwa lugha ya leo, atatafuta umaarufu, atasafiri kwa kasi sana. Dakika moja utasikia Masiha yuko Marekani, dakika ya pili utasikia yuko Tanzania, na usafiri anaotumia Mungu mwenyewe ndo anajua. Lakini atakuja na mambo mengi, atakuja na rehma, atakuja na adhabu, atakuwa na pepo yake, atakuwa na moto wake, atakuwa na chakula chake, atakuwa na maji yake. Atatangaza uungu kiumbe huyu ili watu wapate kumwamini, na watu watamlilia shida, ewe Masiha, ikiwa wewe unadai wewe ni Mungu, mimi nina njaa, mimi ni fukara, basi wayaamuru samaa fatumtir. Atasema basi wacha nilete maji. Ataiambia mbingu, wayasamaa famtiri fatumtiru samaa, ewe mbingu, leo hii watu wa Dar es Salaam wana ukame, hebu lete mvua ili mazao yatoke, watu waondokwe na njaa. Basi muda ule ule utaona mvua ikidondoka, ndugu yangu Muislamu. Wakati mvua inanyesha na mazao yanatoka kwa haraka, kisha baada ya hapo ataanza kufuatwa na watu tena. Unajua watu tena njaa zinawatoa sana katika dini. Mimi maskini kuliko wote, nisaidie. Ataiambia ardhi, fambutu ziraa, ewe ardhi, hebu toa kwa haraka mimea. Kisha anasema sio mimea peke yake, zitatoka lulu, marjan, almas, dhahabu, tanzanite, madini ya kila aina na kheri zote katika ardhi zitatoka kwa muda anaotaka yeye. Alafu atawajazia watu mifukoni na zitamfuata kama nyuki mali zile bila hata ya kuzikusanya. Watu wote wataona ama kweli huyu ni Mungu huyu, na watu wataanza kumwamini Masiha Dajjal. Fitna yake ni nzito sana, balaa lake ni kubwa sana, watu watakuwa na kufuru kila kukicha. Mtume alisema yeye atakapokuja anayo pepo yake na ana moto wake. Fa imma jannatuhu narullah wa naruhu jannatullah, lakini pepo yake ndo moto wa Mungu na moto wake yeye ndo pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila kukicha watu wanartadi, watu wanakufuru, lakini kuna baadhi ya watu ambao wana imani ya kisawasawa, wamemsoma Mtume vizuri, watajua hii ni fitna, watamtambua shari zake Masiha Dajjal. Hivyo fayakhruju rajulun mu'min, atatoka muumini mmoja. Akiwa anatoka anaambiwa, ila aina turid, unataka uende wapi ndugu yetu? Asema ila hadha arrajulu alladhi laqad kharaja alaina, yuko huyu bwana siku hizi amezuka zogo kila pahala, mitandao inamzungumzia yeye Masiha Dajjal, mimi ndo namfuata yeye. Basi yule bwana atamfuata, lakini kabla hajamsogelea atakutana na wale askari zake. Ila aina turidu, unataka wapi? Asema nataka kwa huyu bosi wenu. Atuuminu bihi, kwanza unamwamini? Asema la, mimi siwezi kumwamini kiumbe kama huyu. Kwanza ana jicho moja, hawezi kuwa Mungu mtu kama huyu, kwani Mungu wetu ana jicho moja?
Basi watamwadhibu kiasi kikubwa sana. La, tushapewa maamrisho na bwana mkubwa, asiuawe mtu yoyote mbele yake mpaka tumfikishe. Kwa hiyo msimuue muumini huyo, atakamatwa, atapelekwa mpaka mbele ya Masiha Dajjal. Akitokea Masiha anamwambia tuuminu bi, umeniamini? Ambia la, mimi siwezi kukuamini. Rabbi wa rabbuka Allah. Fa akhadhahu falam yu'adhib. Atamchukua, ataanza kumtesa, ataiambia mbingu lete mvua aone, mvua inanyesha. Ardhi toa kheri zote, kheri zinatoka mbele yake. Ambia huwezi kuniamini, labda nifanye nini mimi ili upate kuniamini mimi? Ambia hata ufanye nini, Mtume ashawahi kutuhusia kwamba wewe utakuja kuwa ni fitna kubwa katika ulimwengu. Ambia basi. Daa bil minshar, ataagiza msumeno wake wa chuma. Fafudhi'a alminsharu fi mafriqi ra'sihi, na ule msumeno utowekwa katikati ya kichwa cha muumini huyu. Ndo maana Mtume akasema hakuna kiumbe ashawahi kuwa mtihani katika dunia kama huyu. Anatesa watu, anakufurisha watu, na njia ya kawaida we kumkimbia, wallahi huwezi kumkimbia, ni fitna kubwa. Yani tukitoka hapa nje ya msikiti ndo kashatu taiti kafika hapo, bila kushika yale mafundisho ya Mtume, wallahi wote tunakwenda na maji. Mpaka Mtume alisema wa in dakhala wa ana ma'akum fa ana hajijuhu, kama hivi sasa atakuja na mimi mtume wenu niko hai, niko pamoja na mimi, fa ana hajiju, mimi nitapambana naye, nitamzuia hataonesha hiyo miujiza yake feki, hawezi kufanya chochote, na nyinyi mtakuwa mmesalimika. Lakini wa in dakhala wa ana lastu ma'akum fa kullu mri'in hajiju nafsu, lakini kama atakuja hivi sasa Masiha, mimi nishakufa kabisa, sipo ulimwenguni, kila mmoja atajua mwenyewe namna gani aihami nafsi yake. Utaweza kufanya nini we ndugu yangu Muislamu? Nikiwepo mimi haniwezi. Mtume anajitapa, haniwezi, ana hajijuhu, mimi nitammaliza. Ndio yule mshairi hajakosea, sema lau kanat dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi fiha hayyan wa baqiya. Dunia ingekuwa inabakisha watu muhimu wasife, muhimu wa mwanzo ni Mtume Muhammad. Watu wamepona mengi kwa kuwepo kwake yeye Mtume, wamepona njaa, wamepona majanga. Na leo Mtume angekuwa hai tungejitapa, Masiha njoo utakavyokuja, mimi nitaenda kukusemea kwa Mtume Muhammad. Lakini mwenyewe asema wa in dakhala wa ana lastu makum. Ndugu yangu akija mimi sipo, kila mmoja atajua namna gani aihami nafsi yake. Masiha Dajjal basi atampasua muumini huyu ambaye hataki kumwamini. Basi akishampakusua hata wakia shika, mpaka anamgawanya vipande viwili, kipande kimoja kinaenda kulia, kipande chingine kinaenda kushoto. Kisha baada ya hapo anamuita kwa jina lake, wa ya fulani tawakkaf, ewe mujahidina usiosikia wewe, stand up, kum, naomba uamke. Basi Mtume anasema unakuta kipande na mguu wake wa kulia kinasimama kinakuja, na kipande na mguu wa kushoto kinakuja, na bega la kushoto mpaka nuru ya uso unaiona. Watu waliokuwa pembeni wanazidi kumwamia, sema ala, wale wenye imani dhaifu, nani anaweza akayafanya haya? Huyu kama si Mungu atakuwa nani? Hatujawahi kuona mambo kama haya. Kisha yule muumini anaungwa, anakuwa mtu kamili kama mwanzo. Anasema qataltu nafsan wa ahyaitu al-akhar amattu rajulan biidhni, nimemuua mtu kwa uwezo wangu, wa ahyaituhu biidhni, na nimempa uhai tena kwa uwezo wangu. Kwa hiyo mimi nafisha, wa ana uhyi wa umitu, nafisha na nahuisha, namiliki pepo, namiliki moto, namiliki uhai, namiliki umauti, namiliki chakula, namiliki njaa, kila kitu. Kisha yule muumini akishasimama pale na kanzu zake kama mwanzo, Masiha Dajjali anamfuata, atuminu birisalati, ushaniamini kwamba mimi ndo mwenyewe? Yule muumini asema wallahi ma zadatu illa basiratin ala basira, wallahi imani yangu imezidi kuongezeka. Wewe sio Mungu. Mtume ashatutahadharisha sana. Mtume alitoa hutuba mpaka mimbari inatetemeka siku ya Ijumaa, mpaka masahaba wakaogopa, laqad dhananna qad dakhala fi taifati almadina, mpaka masahaba wanasogelea na mbele, sema au keshaingia Madina hivi sasa. Ashatutahadharisha mitume wote, safu ya mitume kila mmoja ashatahadharisha kiumbe kama wewe. Kwa hiyo imani yangu imezidi kupanda kwamba wewe muongo na Allah yuko hai kabisa. Akaambia sawa. Anampasua kwa mara ya pili, anamhuisha tena kwa mara ya pili, na uchungu anaousikia anamwambia tayari ushaniamini? Ambia wallahi siwezi kukuamini. Anamwelekea, ambia awalidaka hai, nikuoneshe muujiza mwingine, wazazi wako wawili wako hai? Ambia la, wazazi wangu tokea zamani washakufa. Ambia tizama ninavyowafufua wazazi wako. Anakwenda kwenye kaburi la baba yako, akifika ambia fakum biidhni, kaburi pasuka, we mzee toka, simama na kuhuisha kwa uwezo wangu, kisha nikutie peponi. Unaona kaburi la mzee wako linapasuka, anasimama, ukitizama sura yake ni marehemu mzazi wako. Kisha anakwenda kwenye kaburi la mama yako, ambia faqumi, ewe mama simama mwanamke. Unamwona mamako anasimama na nuru ya uso, ukimtizama ni mama yako. Anakuambia hawa ndo wenyewe? Unaambia bala, inaonekana ni wenyewe. Atuminu bi, unaniamini? Unaambia wallahi ma zadatu illa basiratin ala basira. We mwongo, hata ungemfufua Mtume Muhammad mi sikuamini. Mtume kesha asema we ni fitna kubwa. Lakini walokuwa pembeni na njaa zao wasema, ah, huu jaidi na gani huu? Matatizo na uumini wa leo, mara umekwenda kanisani maskini ya Mungu kwa njaa zako, sijui zama hizo itakuwaje ndugu yangu Muislamu. Lakini minal mu'minina rijal, Mwenyezi Mungu ana watu wake, na hao wakiondoka ulimwenguni, Mungu hana haja na ulimwengu, anauvuja ulimwengu. So roho ya dunia ni dini. Kuna watu wana msimamo, ndugu yangu Muislamu. Wale wazee wawili wanamwambia kijana, huyu ndo Mungu mwenyewe, mkubali. Sisi tumekuzaa wewe, tumeona dunia kabla yako, kwa nini utashindwa kumwamini? Tizama, si tumeishi kaburini na sasa hivi katufufua. Kisha anawapa almasi na madini, kisha anafungua pepo yake, unaona lu'lu'in wa khudhurin wa istabraqin, unaona pepo inanukia. Wanakwambia haya, sisi tunaenda zetu peponi, we kwa heri, shauri yako utupwe motoni. Yule muumini anaona wazee wanakwenda peponi, anasema wallahi alazim, mi siwezi kukuamini. Ndio maana akaitwa kijana huyu Dajjal, muongo. Na ule ni uongo, ni fitna, tukini macho. Wale si wazazi wako, wale ni mashetani wawili amewaleta mbele mfano wa mama yako. Inahitajika nguvu ya imani ya moyo, quwwatu dakhiliya tusamma quwwatu dafia, uone kwa macho ya moyo ndio utapata kutambua. Baada ya pale anasema itabidi nikupe adhabu tena, leteni tena msumeno. Hivi sasa nikimuua simhuishi tena huyu, nampoteza, anakuwa mavumbi. Anachukua msumeno kwa mara ya tatu, fafudhi almish, anapata maumivu, unawekwa ule msumeno katikati ya kichwa cha bwana mkubwa yule. Lakini pale Mwenyezi Mungu anamjalia miujiza pale, kichwa chake kinakuwa kigumu kama chuma, kila wakipasua unatoka moto tu, hakipasuki kichwa. Anafedheheka Masiha Dajjal, anakasirika, anawaambia askari zake, waya ashabi ikdhifuhu fi nar, mdumbukizeni pale motoni, muingizeni kwenye jahannam yangu pale. Na unaona kweli narun tataajjaj, moto unanguruma. Basi baada ya pale Mtume anasema yule kijana yule anaingizwa katika ule moto juu juu, anapelekwa watu wote mpaka wale Waislamu wenzie wenye imani dhaifu wasema Wallahi tunamsikitikia huyu bwana, hivi hivi unajipeleka motoni. Kweli mtu wa kupotea ni wa kupotea. Yeye mwenyewe asema wala si moto. Mtume keshatuambia msaada wa Mungu tunaubaini kwa imani, nipelekeni motoni. Wallahi ma zadatu illa basiratin ala basira. Anapelekwa mpaka sehemu ya moto, akifika pale anatupwa katika moto, akikanyaga moto ule tahamaka, ameingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anasema ana rehma na adhabu, ana pepo na moto, fa imma jannatuhu narullah wa naruhu jannatullah. Mtume akatuambia hivi, huyu bwana usighurike, pepo yake ndo moto wa Mungu na moto wake ndo pepo. Kwa hiyo Mtume asema akija kwa maksudi tumpinge, tumbishe, ili atuingize motoni. Tena uombe hasa kantie motoni, kwa sababu ukiingia motoni unaingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Lakini akikuridhia, akikwambia unapelekwa peponi, umekwisha ndugu yangu Muislamu, kwa sababu umemwamini yeye. Kwa hiyo ukitiwa katika pepo yake unakutana na moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtihani gani huu? Masahaba wakauliza, ya Rasulallah, sasa itakuwaje? Akasema, msihofie sana, akija hivi sasa mimi nipo, basi mimi nitapambana naye, lakini kama sipo, kila mmoja ajue jinsi ya kupambana. Hebu tupe hizo njia ya Rasulallah, na kabla hujatupa hizo njia, ukiondoka leo tutakaa naye miaka mingapi mkorofi huyu? Atasema Mtume, sayaskunu fikum arbauna yauma, akija hivi sasa atakuwa pamoja na nyinyi siku 40, lakini 40 hizi zote atatembea dunia nzima, kasoro Maka na Madina, kwa sababu ni miji ambayo Mwenyezi Mungu kaifunga. Atachafua dunia, atasafiri kwa haraka mashariki na magharibi, atatingisha ulimwengu. Katika mitihani iliyozuka duniani unaoisikia, sijui tsunami, sijui kitu gani, basi mimi nakuambia ma min khalqi adam ila qiyami saa ashaddu albala'u minan nas, hakuna mtihani ulishawahi kutokea kama Masiha Dajjal. Kwa hiyo atakapokuja kwetu sisi atakaa siku 40. Siku 40 hizi ndo atembee dunia nzima jamani. Mtume asema la, hizo siku zake 40 yaumun qasanatun wa yaumun kashahrun wa yaumun kajumaa wa sairi ayamihi ka ayamikum hadhihi. Hizo siku zake 40 itakuwa siku yake moja itakuwa kama mwaka. Na hapo ndo kipindi cha kukadiria mpaka hizi sala. Pale majira yanapokuwa hayaendi sawa sawa, ndo swala zinakuwa zinakadiriwa. Mtume hajaacha kitu, ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo itafikia siku yake moja tu ni kama mwaka, na mwaka una siku 360. Kwa hiyo itakuja siku yake moja, hakuchwi, siku zinakwenda tu, hakuna kulala, ili afanye mambo yake. Siku moja iwe mwaka mzima. Kuna mtihani mkubwa sana hapa, ni ishara ya kiyama bwana huyu. Na siku yake ya pili itakuwa mwezi mzima, siku moja, na siku yake ya tatu itakuwa kama wiki, na siku zilizobakia zitakuwa kama siku za kawaida. Hebu piga mahesabu sasa, 360 jumlisha 30 za mwezi jumlisha wiki jumlisha zilizobaki, unakuta anakuja kuishi kama siku 400 na siku za kuhesabu. Hizi ni siku nyingi ambazo atafanya mabalaa mengi sana Masiha Dajjal. Sasa Mtume akasema, waman adraka minkumul Masiha Dajjal, yule mtu ambaye atakutana live na kiumbe Masiha Dajjal, falyaqra bi awwal fawatihati Kafi, akimuona asikimbie, huwezi kumkimbia isipokuwa kinga ya mwanzo kabisa. Jitahidi kusoma aya 10 tu za mwanzo za Suratu Kafi, na hii ni Suratu Jumuia. Inapendeza sana siku ya Ijumaa Muislamu ajiwekee kinga ya Suratu Kafi. Sasa ni kibarua hapo, akitokea hivi sasa huzijui. Baki tukiamua kusimamishana mmoja mmoja, hebu soma hizo 10 ndugu yangu, uepukane na mtihani huu, unakuwa hujui na ndio kuihama kwenyewe Qur'an. Lakini Qur'ani inaokoa sana ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo atakayesoma Suratu Kafi, athari za Masiha Dajjal abadan haziwezi zikamwathiri. Lakini pia Mtume anasema la anasala Allah yauma idhin, Na mimi namuomba Mwenyezi Mungu siku hiyo ili awe khalifatal mu'minina yaumaidhin, Mwenyezi Mungu awe mlinzi wa waumini wote. Pia nakupa bishara, kila alomwamini Mtume Muhammad wallahi hatoguswa na shari za Masihi Dajjal. Ile kumwamini mtume tu, mtume keshaomba dua. Kwa hiyo Uislamu ni neema, na watu tunawalingania kwa hili wamwamini mapema mtume ile kisawasawa. Katika kumwamini mtume sallallahu alaihi wasallama, wapende ahli baiti wake, wapende masahaba zake, wawakumbatie na wawaombee kheri masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utaona athari yake itakuwa kubwa sana, ndugu yangu Muislamu. Kisha hali itakavyokuwa mbaya sana, baada ya siku hizo kupita, atashuka Nabii Allah Isa katika mbawa za malaika. Akishuka Nabii Allah Isa, Mtume anasema hivi, wala taqumu saa, kiyama hakisimami hata kama imebakia siku moja, hakisimami kiyama hata yab'atha Allahu ar-rajul yuati ismihi ka ismi wasmi abihi ka ismi abi adla al-jabha tawila al-qama. Hakiwezi kusimama kiyama mpaka mtume, mpaka Mwenyezi Mungu amlete mtu ambaye jina lake ni kama jina la Mtume Muhammad, na hata jina la baba yake mtu huyo ni kama jina la Mtume Muhammad, na hata ukoo wake ni ukoo wa Mtume Muhammad. Anatokamana na Qurashiyan, ni Mkuraishi huyu, kabila la Mtume Muhammad. Mtume anasema atakuwa ni mzuri mtu huyu, atakuwa adla aljabha a'naqa al-anfi mushakhthafa al-anf, atakuwa na pua ile yenye mfupa hapa, sio ile pua kama ndo namna, yani atakuwa na pua zile watu ambao wanaitakidi pua hizo ni nzuri, atakuwa na pua hiyo. Na Mtume pia alikuwa hivyo, na nywele zake zitakuwa zimeshushana hivi, mzuri, mwekundu mwekundu, ana sumra, anapendeza. Lakini huyu si nabii wala si walii, atakuja kaduati lmuminin, kama walinganiaji wa Kiislamu tu, isipokuwa atakuwa fasila alkalamu, atakuwa ni fasaha, atakuwa ana ushawishi, ataikuta ardhi imejaa ufisadi, yamlau lardhi adalan wa ihsana, ataijaza ardhi wema na uadilifu mkubwa kabisa, mpaka umma utakaa katika tauhidi. Mlinganiaji huyo anaitwa Imamu Mahdi Muntadhir. Mahdi Muntadhir akiwa pale Saudia, Maka pale, fatukimati sala, patakimiwa kwa ajili ya kusali. Wakati huo amekutana na Isa bin Maryam, na muda mchache Isa ametoka kushuka katika mbawa za malaika. Yantadhiruna man yuammihim, wakisubiri nani atakuwa imamu. Nabii Allah Isa atamwambia Imamu Mahdi Muntadhir, taqaddam, pita utuswalishe. Lakini huyu sifa yake Mtume anasema atakuwa ni mutawadhi, anajishusha, hapendi mbele. Asema hapana, nabii wa Mungu ni kuswalishe, pita wewe utuswalishe. Akasema Isa, imamukum minkum, nyie watu wa Muhammad, imamu wenu anatakiwa atokamane na nyinyi, mimi ndo nasema. Kwa hiyo pita utuswalishe, na mimi nitakuwa maamuma kwako Mahdi Muntadhir, na mimi ni mfuasi wa Mtume Muhammad hivi sasa. Atapita Imamu Mahdi, atasalisha kwa kiraa chake kizuri, lakini baada ya kutoa salamu muda mchache watasikia nje mazogo na vurugu kama hivi tunavyoswali. Lazima mtachungulia madirisha, kuna nini? Kuna nini? Tulieni, tulieni, msiwe na haraka. Mara watakuja watu mlangoni, eshi hadha man, kuna nini? Watamwambia hivi sasa kuna jeshi baya linakuja kumkamata Masiha Imamu Mahdi Muntadhir na Masiha Isa bin Maryam, ambalo ni jeshi la Masiha Dajjal. Linakuja kuvamia msikiti mtukufu wa Maka, kisha linakuja kuvamia msikiti mtukufu wa Madina, kisha baadaye wakauchukue msikiti wa Baitul Maqdis. Hapo Mtume anasema atasimama Nabii Allah Isa pamoja na Imamu Mahdi Muntadhir wakiwa wapanga safu waumini waende kupigana jihadi. Kwa kweli watashirikiana mpaka Nabii Allah Isa atamuua kabisa Masiha Dajjal.
Akishakufa Masiha Dajjal, kisha kufa, jambo la pili ambalo litakalokuja, Mtume anasema kisha watauawa Mayahudi wote. Akasema wala taqumu saa, umebakia muda mchache, hakisimami kiyama mpaka Mayahudi wote. Yahudi atafikia hatua atajificha kwenye jiwe au kwenye mti. Ule mti utamuita Muislamu, utamwambia njoo hapa, kuna Myahudi kajificha, njoo umsalimie upate kumuua. Lakini Mtume anasema anashangaa, wallahi latattabi'annahum latattabi'annahum, mtakuja kufuata sunna za waliokuwa kabla yenu nyinyi, shibrin bishibrin au dhira'un bidhiraa, kidogo kidogo mtawafuata kweli kweli, hata waingie sehemu mbaya nyie mtawafuata. Mmoja akasema alyahudu wan nasara, au mayahudi na manasara. Mtume akasema kama si wao ufikiri ninazungumzia kina nani? Na leo kweli si tumewafuata watu wabaya, watu waliotaka kumuua Mtume Muhammad, na hawa mayahudi wallahi ndo watakaokuja kumpa sapota kubwa Masiha Dajjal. Na hata hivi sasa wanatamani kuandaa maandalizi ya ujaji wake janga hili. Ni watu wa kuharibu dunia hawa. Kwa hiyo ni watu ambao wa kukaa mbali na wao. Tusivae matisheti yetu kwa sababu Mayahudi timu zao zikicheza tufanane na wao. Watoto wetu wa kike wakisuka nywele zao wazibe jicho moja, so kuna Myahudi mmoja ndo staili yake. Hatuna raha mpaka tuwaige wao. Hii ni hatari ambayo ni kubwa sana. Baada ya hapo Mtume anasema alama nyingine itakayokuja ni watu, hizi pesa tunazoziendea mbio, watu watakataa pesa. Ukiona imefikia muda mtu kakataa pesa, ujue hicho kiyama hicho. Maanake mtu mmoja alikuwa anaswali tu swala ya kawaida, amerukuu, shilingi 100 tu imedondoka mfukoni mwake, ikabiringika mpaka kule. Basi swala yenyewe ilikosa utulivu, kila akiswali anatizama ile shilingi 100 kule. Sasa leo uambiwe mtu anakataa pesa, Mtume anasema kuna kipindi watu watakataa pesa. Wanasema ni kile kipindi mtu kashaona Masiha kashuka, kamuona Isa bin Maryam kashuka. Hapo mtu ukimpelekea milioni 15, ndugu yangu, fanya fungua duka biashara, mshagombana. Ambia wewe unaona kufa muda wote unaletea dunia saa hizi. Ukiona watu wamekataa pesa, ujue kiama kimefika. Tumuombe Mwenyezi Mungu atusalimishe sana. Tumuombe Mwenyezi Mungu tujikaze kiibada, tuache maasi. Dhambi moja kwa moja bila kukosea si rahisi. Tumedhulumu, tumezini, tumesengenya, tumeiba, tumekula riba. Uko mlango, na huu mlango utakuja kufungwa, mlango wa toba. Hivi sasa toba yoyote au dhambi yoyote utakayoitubia, wallahi Mwenyezi Mungu anaikubali toba yako. Na mimi nimalize kwa kusema, wala si kwa sababu nilisemee hili, miongoni mwa masharti ya toba ni vizuri pia ukatoa sadaka. Ukatoa sadaka. Leo wakati natoka nyumbani, kuna jambo si la toba, ni kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Nilifanya hurufu mbaham, nilimchinjia Mungu kondoo mnono, nikamwambia sasa, ewe Allah, huyo Othmani Michael mfanyie kadha wa kadhaa, kwa sababu Mwenyezi Mungu anapenda sadaka. Ina maana tukija kuswali tunatafuta rehema za Mungu. Hapo hapo akatuwekea ibada ya kutoa. Huku kutoa kuna siri. Shilingi 100 usishangae Mungu akafuta zinaa zako 10 ulizozifanya. Lakini kuna watu hata hawahisi, amefanya maasi mengi na amenyamaza vile vile. Siku ya Ijumaa kama ya leo ni siku kubwa, na ni siku ambayo inasemwa pengine kikasimama kiyama, au pengine huyo mwanaume Masiha Dajjal akaja leo. Kujirudisha kwa Allah. Jitahidi sana leo ukitoka hapa msikitini usiache kutoa sadaka yako. Hii sadaka mwambie ewe Allah, hata kama ni ndogo, nisamee madhambi yangu, niondoshe ufukara na mitihani. Mwenyezi Mungu atakusamehe. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa wafuasi hakika wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alqari'atu malqari'atu wama adraka malqari'ah yawma yakunu an-nasu kalfarashil mabthuth. Barakallahu li wa lakum bilqur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.